Habari za wakati huu, karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji FC, ambapo kocha wa klabu hiyo Didier Gomez da Rosa ametoa hakikisho la kuibuka na ushindi hapo kesho. Taarifa kamili na Allen Silveri.
Kikosi cha Simba kimewasili jijini Dodoma mapema asubuhi ya Alhamisi na kupata nafasi ya kufika bungeni na kisha jioni wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri. Timu hiyo ikiwa na kocha wake Gomez da Rosa itacheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu mwaka huu 2021 ukiwa ni kiporo, na mwalimu huyo ametoa hakikisho la kuibuka na ushindi ili kuwafurahisha mashabiki.
Tomorrow will be another match, but it's very important to win. It is we have three matches in our hand, and it's very important to win the first one because we have 9 points.
Kesho tuna mchezo mwingine, lakini ni muhimu kushinda na ni lazima tushinde kwa kuwa tuko nyuma kwa pointi 9 zaidi ya wapinzani wetu Yanga.
We are 9 points behind Yanga, and we need to reduce each match the step between to fight before the match against Azam.
Hivyo tuna kila sababu ya kupunguza. Tunahitaji kupambana kushinda mchezo huu kabla ya kukutana na Azam FC.
Mashabiki wa Simba waliokuja kwa ajili ya kuwaona nyota wao wakaeleza hawana wasiwasi kuelekea mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji.
Mi cha kusema kwamba wale wenzetu ambao walitangulia kwa mabarafu, sasa nafasi yetu imefika.
Tajiri siku zote hapangi mboga ya kula. Kwenye freezer zimejaa. Sasa huwezi kuchagua. Unajiamini, unatoka unakwenda kazini, ukirudi unakuta mboga yote nani unakula. Kwa hiyo chakula chochote utakuta nyumbani unakula. Wauaji wako wengi.
Kama kawaida, mbona mpigi kelele?
Louis Nixon, kuna Louis Nixon, kuna Dirunga, kuna Chama, kuna Molson mzee wa Kwakera. Kuna tatizo nini? Kuna Bwaria. Kocha anapopanga kikosi cha Simba lazima awe na Panado pembeni. Kichwa kinauma, nani aanze nani akae benchi.
Upande wa mashabiki wa Dodoma Jiji wamejigamba ubora wa kikosi chao utawanyamazisha Simba kwenye uwanja wa Jamhuri.
Simba wana wachezaji wazee ambao ukiwageuza nyonga zao hawawezi kurudi mara mbili. Wana babu Onyango, wana babu Wawa, hawana lolote jipya.
Ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi ambao tayari wamekwisha jitokeza hapa mjini Dodoma kutoka kona mbalimbali za jiji hili la Dodoma, lakini pia mikoa jirani ambayo inauzunguka mkoa huu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa mabingwa watetezi Simba Sports Club na Dodoma Jiji FC ambao ni wenyeji. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Mechi nyingine ya kesho, KMC watakuwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kuialika Namungo Football Club majira saa 10 kamili za jioni. Afisa habari wa KMC Christina Mwagala amethibitisha utayari wa kikosi chao kuelekea kwenye kibarua hicho. Kwa upande wa kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, amezungumza kiufundi zaidi akizilenga alama tatu.
Kiujumla mpaka hivi sasa tumeshajiandaa vizuri na mchezo wa kesho tunakwenda kucheza mchezo wa kiporo dhidi ya Namungo na mechi itachezwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kwa upande wa maandalizi tumeshajiandaa kwa 100% kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa tunaifahamu kwamba tuna kiporo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo wakati tukisubiri ratiba ya ligi kuu pia tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kikosi kiko vizuri na tunaamini kabisa kwamba ingizo jipya la wachezaji wetu wawili ambao tumeongeza katika dirisha dogo litakwenda kutoa matokeo chanya kwa kushirikiana na wachezaji wengine, kwamba mechi ya kesho ni muhimu kwa sababu tunahitaji kushinda na hatuibezi Namungo. Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo Namungo wao wanahitaji kushinda, lakini na KMC pia tunahitaji kushinda. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba nani ambaye ataibuka na ushindi katika mchezo wa kesho, lakini sisi tuna asilimia kubwa kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, na niwaambie tu kwamba tunawakaribisha, tunajua wameshafika. Kwa hiyo kama KMC kesho sisi ni wenyeji wa mchezo, kwa hiyo tutawaonyesha kwamba timu ya Manispaa Kinondoni timu ya namna gani, lakini pia unapokuja Dar es Salaam unapita njia gani. Kiujumla ni kwamba tutawaonyesha kwamba njia ya kutoka Lindi kuja huku sio ya kupita Mbagala. Kwa hiyo tukimaliza katika uwanja wa Uhuru basi tutawaambia kwamba sasa njia ya kurudi Lindi ni hii hapa.
Tunacheza kesho na KMC. Mechi moja muhimu sana kwetu, na katika kipindi ambacho tumekaa baada ya kumaliza mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, tukapata break ya wiki moja, tulikuwa kwa camp, Tumeweza kuondosha zile kasoro ambazo zilikuwa hapo katika mechi ambayo tuliziona kule. So ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tunahitaji kuondoka tulipokuwa hapo. Hatuko vizuri kwenye ligi na nafikiri itakuwa mechi ya ushindani kwa sababu hata KMC naona rotation yao katika mechi kabla ya kwenda kwenye dirisha dogo walikuwa hawako vizuri na nafikiri wamejipanga kiasi fulani. Kwa hivyo ni mechi ambayo itakuwa na upinzani kiasi fulani. Dakika 90 za mapambano kwa timu zote mbili, sio na waheshimu KMC, ni timu nzuri, imejipanga, wana wachezaji wazuri. Kwa hivyo na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kuelekea mchezo huo wa VPL kati ya KMC na Namungo, mashabiki na wadau wa soka wa Namungo kutoka wilayani Ruangwa mkoani Lindi wametamba kuibuka na ushindi kunako mchezo huo, wakichagiza na kile ambacho wanakiona kwenye kipindi kifupi cha usajili. Pamoja na mambo mengine, wanasema huu ndio wakati wa kuonesha makali yao.
Timu imeendelea na mazoezi na kwa kweli tumeifuatilia toka mwanzo hadi mwisho. Imekuwepo hapa Ruangwa ikifanya mazoezi kila siku, mazoezi mazuri, na ni imani yetu kwamba timu itatoka na matokeo makubwa. Kiujumla tumefuatilia toka wana kuja hapa Ruangwa kuanza mazoezi, wachezaji wanajituma, wanaonyesha ari kubwa na morali kubwa.
Ninaamini kwa usajili wao waliofanya nyongeza usajili, japo wameondokewa na Edward Charles Manyama, lakini hiyo haiwezi kusumbua sana. Lakini ingizo jipya tumeona Lusajo pia amerejea kwenye timu ile, ni mchezaji ambao washabiki walikuwa wanamlilia ili aweze kurudi kwenye klabu yake aweze kuongezea. Nimefuatia sana mazoezi yao kwa siku kadhaa hivi, nimeona Lusajo yule yule ambaye na Mungu anamhitaji ndio anafanya kazi yake ya kufunga hata mazoezini. Ninaamini kila alichokipractice akiwa mazoezini ataenda kukifanya akiwa uwanjani. Kumbuka Lusajo pia anakwenda kucheza mechi kwa waajiri wake wa zamani.
Timu ya Biashara United Mara imeanza rasmi maandalizi ya kwanza kwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara awamu ya pili baada ya kipindi kifupi cha usajili, lakini pia kwamba walipisha timu ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya CHAN. Undani wa taarifa hiyo naye Augustine Mgendi.
Kocha mkuu wa timu hiyo Mkenya Francis Baraza amesema wana imani kikosi chake kufanya vizuri katika mzunguko huo ingawa haitakuwa rahisi.
Jana amecheza friendly match moja na nimeona viwango vyao wengi. Ninajaribu kuangalia coordination between the new players na wale wa kitambo, though namba kidogo ndio inanichenga kidogo, maanake ukiangalia wale first team wachezaji karibu 6-7 hawajafika, kidogo inaniangusha, lakini all in all mimi najaribu kuwork na wale ambao nao na coordination najaribu, kuna few players wale under 20 wameonyesha uwezo mkubwa, na naona kama mechi ligi inapoanza hii mkondo wa pili, nafikiri wanashaonesha kuwa wanaweza ingia katika timu kubwa, so na ligi itakuwa tough hii mkondo wa pili, nafikiri ligi itakuwa tough according to me vile naangalia. So mimi yangu ni kulenga kujaribu ku maintain hiyo position, na najua timu zote zile tumecheza nazo ugenini zitakuja nyumbani hapa, wamejua kuwa kutoka na pointi nyumbani hapa imekuwa ngumu, so watajaribu kuja kucheza, watajipanga mara mbili vile wanakuja.
Aidha, mchezaji wa timu hiyo Tariki Simba amesema mashabiki watarajie kuendeleza mwendo wa ushindi pindi ligi itakapoanza na hivyo endelee kujenga imani na wachezaji hao.
Na as so long tulipata mapumziko ya siku 10 kama mwalimu wetu ambavyo alitupatia, na wachezaji wote tushaanza kurudi kambini na tunaendelea na mazoezi. Wamesalia wachezaji wachache sana ambao walikuwa na matatizo tu ya kifamilia, lakini tunajiandaa vizuri na tutaendelea pale ambako tuliishia. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru Mungu na tunawashukuru sana washabiki wetu pamoja na viongozi kwa vile wanavyoendelea kutupigania na kuhakikisha tunamaliza mzunguko wa pili salama na kuendelea kubaki katika nafasi zile za juu.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa leo ametembelea akademi ya Azam FC na kufurahishwa na namna ambavyo Azam FC wameweka misingi imara ya soka la vijana hapa Tanzania. Waziri Bashungwa ameahidi kuendeleza ushirikiano kati ya Azam na serikali ili kuhakikisha nchi inapiga hatua kwenye maendeleo ya soka la vijana. Aidha, pia akapata nafasi ya kupita na kujionea hali ya mambo katika gari la matangazo la Azam TV lilikuwepo uwanjani hapo kwa ajili ya kuzalisha mechi ya vijana chini ya miaka 20 kati ya Tanzania na Uganda, pamoja na kukutana na wafanyakazi wa Azam Media.
Ni washukuru sana Azam. Tuendelee kushirikiana katika kukuza michezo nchini.
Na baada ya kutizama complex nzima, ninaona huduma mbalimbali mmekuwa mkizitoa kwa ajili ya Azam FC, lakini pia timu mbalimbali zikiwemo timu zetu za taifa. Kwa tuendelee kushirikiana na nimefurahi katika majadiliano ambayo tumejadili hapa. Tutashirikiana TFF, Azam na wizara katika kuandaa mashindano ya kitaifa ambapo wizara zote, wilaya zote nchini zinashiriki katika mashindano ambayo tutakuwa tunapata vipaji mbalimbali. Azam katika mashindano hayo anapata wachezaji wa kuja kwenye academy hapa pamoja na academies nyingine. Kwa hiyo badala ya kila mmoja mmoja, Azam anafanya kivyake kwenye scouting, TFF anafanya kivyake na wengine. Sasa hivi tukiratibu pamoja litapunguza hata gharama za uendeshaji.
Ni Innocent Bashungwa huyo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Nami ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea. Karibu, tumerejea tena hapa katika MshikemshikeViwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, na kabla ya kutazama mengineo tulionao, ni kufahamishe kwamba Mali inakuwa timu ya kwanza kutinga katika fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN baada ya kuiondosha Guinea kwa mikwaju ya penati. Hivyo nusu fainali ya pili ni Morocco dhidi ya Cameroon, nani kuungana na Mali kunako fainali ya mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu imetoa msaada wa vifaa vya michezo kwa chama cha mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu. Vifaa hivyo vina thamani ya shilingi milioni 21. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mshauri wa watu wenye ulemavu Vincent Kadima amesema vitakuwa chachu ya maendeleo ya mchezo huo hapa Tanzania.
Enda kukamilisha zoezi la kukabidhi vifaa vya michezo ya basketball kwa Tanzania Paralympic Committee ambao sisi ICRC tuna MOU nao. Kwa hiyo kupitia TPC wao watakabidhi vifaa vya michezo hivyo kwa wheelchair basketball ambacho ni chama cha michezo ya basketball ya watu wenye ulemavu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuja kwenu na tunashukuru kwa tukio hili kwa sababu ni tukio mwanzoni tu mwa mwaka ambalo linahamasisha michezo ya watu wenye ulemavu kwa wenzetu ambao wanatumia vifaa saidizi. Na kama nilivyosema, sapoti hii malengo yetu hasa sio tu kulenga timu ya wanaume, lakini pia kulenga timu ya wanawake. Na tunafahamu ziko timu mbili za wanaume na wanawake. Na tunategemea vifaa hivi vitasaidia pia waweze kuvitumia katika mashindano mbalimbali, sio hapa tu, hata katika mialiko ya nje. Na vifaa vya leo ambavyo tunakwenda kuvitoa hapa ni mipira mitano ya basketball na wheelchair 12 pamoja na spare parts zake, na pia tunatoa t-shirts, jezi kama 14, lakini ni jezi mbili saba saba kwa ajili ya Tanzania wheelchair basketball.
Tunafurahi sana kuweza kupata sapoti hii ya vifaa hivi vya vitimwendo kwa ajili ya mchezo huu wa wheelchair basketball, na niseme tu kwamba msaada huu umekuja kwa wakati mwafaka kabisa, na ukizingatia kwamba sasa hivi tuko katika maandalizi ya mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi.
Kama wachezaji tumepokea kwa moyo mkunjufu, tumefurahi kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunatumia lakini ambayo tayari ishakuwa chakavu. Kwa baskeli hizi tuna imani kabisa kwamba tutaenjoy kucheza na ni mwendelezo mzuri wa watu kupenda michezo hii ya watu wenye ulemavu.
Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuleta kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.